Tumani hayo majifti, tumani majifti. Yatumeni hasa mwaka huu tanunua gari na hiyo natapakia.
Mimi naongea huku unanidharau. Mke wangu.
Una nini? We lakini unagubu vibaya eh? Kuna oa pekee mwaka huu? Ah, hivyo sivyo nawe.
Tabu za ukeweza, ukeweza, tabu za ukeweza, ukeweza, tabu za ukeweza, ukeweza, tabu za ukeweza.
Vipi mke wangu? Kwema?
Wewe utokee wapi? Hmm? Wewe utokee wapi? Wewe wataka wema hasa wewe. Maana kama ingekuwa wataka wema ungefuata yale mie nsemayo. Lakini ndugu yetu wajiamulia mambo. Wajiamulia tu, ukiamua kutoka watoka tu kama chafya. Huna taarifa wewe. Maana afadhali hata hiyo miayo waweza ukianza ukitaka anza wafanya kufumba macho. Lakini chafya yaja tu huna taarifa. Wajitokea. Wewe utaka wema, ukuwa wapi?
Mbona univuta kama hivyo?
Wauya wapi nakuuliza?
Nilikuwa kwa mtu mdogo. Hata hivyo nimekuja mara moja tu kuja kukusikiliza hapa.
Wewe kumbe unjinga wewe. Wewe nilikuwa kwa mke mdogo. Hata hivyo ama nilikuja mara moja ndio kuja kukusikiliza. Wanisemea mie kinji. Mie sebusemewa kinji. Bwana mkubwa, humu ndani mie kunioa, hukuja niweka kama nzigo. Tena kwa taarifa hiyo, hii ni amri sio ombi. Ukitaka utakaa kwa lazima, hutaka utakaa. Sio ujitoke tu utakavyo yeye. Na kuhusu habari ya zamu, mie ndiye mpangaji wa zamu. Nikikwambia Jumapili na Ijumaa utakwenda, nikikwambia Jumatano na Alhamisi utabakia, ni hivyo hivyo. Hakuna wa kubadilisha. Hali zetu zenyewe wazijua za mpunga, mtu akijikuna afya vya unga. Hohe hahe, hatuna tukiulizwa hatungami. Wewe jitokea tu.
Mimi ndo mwanaume mke wangu, huwezi kupanga zamu wewe.
Unanidomona kuuliza? Kushanisahau eh? Eh? Hunijui vizuri saizi eh? Sasa nasemaje? Humu mpangaji mkuu, msemaji mkuu, jaji, nahodha, muendesha ngarawa, muendesha jahazi, mie. Haijalishi kama saizi njua la utosi au maji kujaa, lakini humu msemaji mie. Nikikwambia utoke utoke, nikikwambia usitoke usitoke. Sijui wanifahamu? Nenda ndani.
Mimi nimekuja mara moja tu hapa.
Nenda ndani, nenda. Jamani, tumumeni roho yangu mie huyu eh? Au wataka nseme watu wote waseme jamaa naomba kanchomoka, jamaa naomba kanchomoka we. Ah, ni la roho yangu, wataka nibakishe mifupa. Lakini kwa taarifa ya bwana mkubwa tutataka kuliana. Humu tutataka kuliana, ukinilia na kulia.
Mke mkubwa kiamka kelele, kosa dogo maneno tele, sina jema kwake, maneno kama mshale, kwani ukeweza dhambi, ebu punguza vitimbi, na mupendane muheshimiane, pia msalimiane. Muheshimiane mupendane, shida ni na ukeweza, shida ni na ukeweza, shida ni na ukeweza.
Siji kunisikia vizuri eh?
Hao wenzio waliotoka wote hujawauliza? Bibi we, kama kuna ingia huku kwa mapana siti nina marefu, humu atakatoka. Wekuwa po wenye mbawa na heru kaje we Portugali. Humu atakatoka huyo aliyekwambia naomba atakanke mwenza nani? Wenzio waulize. Kama wenzio nawatoa kwa vijibwa na wewe nataka kutoa kwa virungu. Upo? Hilo nakwambia wazi, kibanga uwani. Sikufichi. Nakwambia. Nikusikilize nini? Nikusikilize nini? Una kipi cha kuniambia mie hasa mpaka nikusikilize? Mie ndiye niliyekupiga na mie ndio niliona shida. Huyu bwana mkubwa, huyu wangu na mdhibiti na nitaendelea kumdhibiti. Upo? Kama uko kwenu kushashindikana kuishinda kishinde, humu watakatoka kama watafuta pa kuhemea. Hapa pa kuhemea sipo. Nakwambia kabisa ninamaliza.
Mke wangu, hiyo si simu yangu. Ulikuwa unaongea na nani?
Kwani simu hiyo si yangu? Simu hiyo simu yangu. Kuhusu ile kwa nikizungumza nayo ya hayakuhusu.
Umeshaanza ukorofi wako, si ndio?
Ukorofi wa nini? Nilikuwa nazungumza na hichi kisiranicho. Maana ajifanya mtu mume sana. Kwa utume gani hasa wewe na wako wake wawili mpaka watatu wewe?
Sawa. Nimeangalia ndani mote nguo zangu sizioni. Unaweza kuniambia ziko wapi?
Nguo? Nguo au vinyaa? Zile nguo zile wakiambiwa wenye nguo hasa watoke mbele na wewe watoka. Shoti nguo imfanya shigiwashi umu shingoni umu. Imfanya utandu. Ing'ang'anda. Nanka asubuhi ndani mwanuka chumba chanuka wasemanga sehemu ya kulala mbuzi. Halafu ati nguo zangu zi wapi? Zile nguo shoti ndani mwanuka kupu. Kupu lintandama. Machepeo yale mule tangini. Yale mule tangini nayaroeka.
Sasa utoroka vipi? Kuna nguo zangu safi ujue mle.
Nguo safi. Muna nguo safi mule? Mie kila nikaribishiayo pua, kila niipelekeayo pua, yanuka, hamuna nguo safi. Maana mafuta sijui siku hizi kama hujipaki mafuta ya kupikia we. Nguo zimfanya utandu zile.
Sasa mimi nitatokaje hivi?
Una safari? Unataka kwenda wapi? Wenda wapi ulikoitwa?
Nataka kwenda kwa Shaksi, nataka kwenda kwa mke mdogo, nataka kwenda kwa mama pia.
Halafu habari za kuleta stori za mke mdogo hapa mimi sizitaki. Nishakwambia mie hapa ndiye mpangaji wa zamu. Zamu zote nazipanga mie. Hikwambia saizi nenda. Nenda, hikwambia rudi, urudi. Lakini habari ya kuja wapi ndajiamulia mambo eh? Au mwenetu ajiamulia mambo vibaya. Tena sana hasa kama ataondoka Shakisi sikukatazi. Kwa Shakisi nenda, lakini nguo ndani zimo. Muna vijora, muna vile vitenge nilivyoshona juzi vile nikavishona panjabi mpaka humu vimo. Muna hii sare ya harusi nilokwenda kata juzi kitambaa kipya. Nna kitobo shingo na mikono ninakitia na mikanda. Tafuta kimoja uvae. Ala ala nguo zangu usije kwenda ziharibu. Maana hujui vaa nguo zangu usije kwenda nitilia madoa.
Mimi ni mwanaume, nitavaaje nguo za kike? Au unataka kila mtu anishangae huko nje? Unataka niambiwe kichaa, si ndio?
Basi kama hutaki vaa nguo tafute pahali uende ukacheze, katafute mavya kukuba nje. Bidi. Ni nyanywe angalau ya akaunti yangu maana ilala siku hizi. Hunitili MB. MB hadi ntie mwenyewe. Una roho mbaya weye. Na watu wote wa hewani saizi. Jamaa tutaputapu siki. Watu nakwambia watu wana ukiingia tu hao. Tutaputapu sikirini jamaa, tutaputapu, tutaputapu, tumani ya majifti, tumani majifti. Ya tumeni hasa mwaka huu utanunua gari na hiyo unatapakia.
Mimi naongea huku unanidharau. Mke wangu,
Una nini? We lakini unagubu vibaya eh? Kuna oa pekee mwaka huu? Ah, hivyo sivyo nawe. Eh? Ujambo, si jambo. Mwahija, asante. Nkupandishe uende wapi? Nkupandishe mlima gani wewe utaka nkupandishe? Sababu pandisha mtu.
basi naomba angalau hiyo simu yangu tu.
We koma we. Una simu? Hunioni hapa live watu pia wajue kama nina mume kisirani. Ficha makuchayo. Ah, Mtu hawinkali vipindi jituli na mashikio lakini halisikii. Yule aliyevaa shuka katahiri. Kamfanyiwa dawa yule. Kamfanyiwa dawa. Ehe. Watu wankuona huku. Njoo wasalimie.
Hello.
Hello.
Habari yako?
Safi, mzima.
Namshukuru Mungu.
Niambie.
Shoga yangu, upo hapo kwenu?
Mimi nipo nyumbani.
Basi mimi nilikuwa nataka nije.
Aya, njoo, mimi nipo tu. Ah.
We nyama.
Fupa kunoga.
We nyama.
Fupa kunoga.
Nyama.
Fupa kunoga.
We nyama.
Fupa kunoga.
Nyama. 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 Nyama.
Semeni shida zenu.
Haya. Sasa bwana waganga, mie shida yangu hapa ninakuja na shida mbili kubwa. Shida ya kwanza, hiyo si shida, lakini nitaitia kwenye kundi la shida maana ileta utata kidogo. Ninakuja hapa shukurani kwa kazi mulioifanya. Kazi inkwenda kama nilivyohitaka. Naona tunaelewana, hasa tulikuwa tukenda ude kwa ude, ude kwa ude, mambo yankwenda vile vile munakash. Maana narudi yule bwana mkubwa, yule mwanamke niliyekuja nitengeza huku, narudi hayupo. Kashazinga pahali, kashasokomea. Na ndivyo hitaka. Kwa hiyo hilo ninafanikiwa. Najua nyie hamuna baya, hamuna kazi mbovu. Hilo ninakuja hapa shukurani. Asanteni sana. Lakini kuna jambo jingine hili sijalifahamu. Dini! Na leo nataka tulitengeze. Baada ya yule bibi mkubwa kuondoka kule, kumbe hizi siku zote nilizokuja kaa hapa mie, yule bwana mkubwa kakwenda ongeza mke. Na mimi mwanijua, naomba kibendera si wa kuongezewa mke wa pili wala watatu wala wanne. Mie nataka nibakie peke yangu kama roho huyo mmoja, ikichoropoka inchoropoka. Sasa yule bibi naye aliyejitia kiherehere akaja akaingia kwenye anga zangu, akamuona mume wangu nzuri, asione waume wengine, akamuona wangu. Nataka naye tumtengeze. Na kumtengeza kwetu, nataka kama tutamfanya chizi, mie sijali, tutamuua, halinipi shida, tutamtorosha naye aondoke, atafute pahali ende, lakini ili radi mbakie peke yangu. Na kama atabakia yule bwana mkubwa akaenda kule kwa mwanamke, mwanamke yule antolee maneno machafu, ampige, ansubukue, ansulubu, asimtake kwata, si kwa chajio wala cha asubuhi, asimtaje. Hivyo ndivyo nitakavyo. Kwa hiyo nawaomba sana sana sana, hili jambo tulitengeze. Mimi wa kuongezewa mke wa pili, au wasemaje?
Kweli kabisa.
Wana wabaki kuitikia tu kweli kabisa. Sema na wako nawe.
Karibu shoga yangu.
Asante, nashukuru. Shoga yangu, mimi nimekuja kwako kutaka ushauri.
Ushauri gani?
Unajua shoga yangu, napitia changamoto nyingi sana katika ndoa yangu.
Unapitia nini? Na mbona uko hivyo?
Siwezi kuvumilia tena. Natamani hata kudai talaka.
Pole sana shoga yangu. Ndoa zina changamoto nyingi sana. Na usipokuwa makini, ndoa yako unaweza ukaivunja mwenyewe kwa mikono yako.
Unajua mume wangu toka siku aliondoka mpaka leo hajapapita, hajaniuliza kwa chochote mpaka hapa ninapokuambia. Nimejaribu kumtafuta kwenye simu, sikufanikiwa kumpata. Na hata nikimpata anapokea mke mwenzangu, Ananitukana maneno ya kashfa mpaka nashindwa kuvumilia, naumia mimi nikiwa kama mwanamke. Naomba ushauri wako rafiki yangu, ili nipate kutulia nafsi yangu.
Unayakotele hapo ulipo.
Samia yangu mimi nisaidie.
Empisha hapa wewe, usijitafune tafune. Sema hawa hawana kazi mbovu. Hawa walipo mishahara vo. Na mishahara yao hawa hawalipi kwa kila mwezi wala kwa kila wiki. Wakimaliza kufanya kazi walipo mishahara. Na kazi ndizo hizi tuzilete. Ampisha. Sikilizani niwaambie mabwana. Huyu bibi mkubwa msimuone hivi. Ni nzuri wa sura, lakini si tena kasoro gani? Maana hapo muonapo ana mwaka wa 3. La toka pale nje kwa kina kijiani kajua, kina akipita ndani. Ajiani kajua, kina akirudi ndani. Toke yake jitia rangi ya mdomo na wanja. Ajitia rangi ya mdomo mpaka afika huku shikioni wasema ngani utavu. Na wanja afika huku wasema mjini Maimuna. Lakini hapiti ta yule nzi hapiti akanusa. Soko linkuwa gumu, hana soko. Si jina kwambia kampatwa masakili gani. Nataka munsaidie. Munsaidie naye nga apate soko. Msimuone hivi. Huyu mwanzo kuwa akijichubua. Ejichubua akiwa mweupe. Wasema nga nkungu wa Pemba. Au leje wala nini? Nyama ya dafu. Mweupe. Akisema nga labda wanaume wataka wanawake weupe tu. Alipoona ta mbona kwenye weupe ni mo lakini sitakwi. Akirudi akiviacha vipako. Saizi karudi kwenye ngozie. Hii ndio ngozie, hii ndio rangi halisi. Lakini bado soko linkuwa gumu, hana nyota, haulizwi, hatajwi. Wakurungwa, msaidieni naye apate soko. Natamani na siku moja niite shemegi. Natamani. Hebu msaidieni na yeye muokoe.
Sawa, hamna shida. Subiri nimwite jini madevu.
Ah, jini madevu mwite. Mwite tu aje atuokoe. Jahazi la zama ili.
Haya sawa. Wewe shida yako ni?
Mimi shida yangu kama aliyokuambia dada hapa.
Shida gani?
Ah, hebu subiri. Una uhakika huyu aliyekuja jini madevu au jini shoga? Maana naona ajifanya fanya hivi. Jini madevu huyu.
Mimi jini madevu.
Ujini madevu wewe? Ah, ujini madevu kweli. Sasa shida ndio hizo tulizokuambia au hazisikia?
Niambie vizuri nisikie.
Huyu hana nyota, hana soko.
Ah, okay, kumbe hana soko huyo. Haya basi sawa, hamna shida. Wewe una 10,000 hapo?
Nayo.
Basi baadaye itakuwa yangu 10,000, sawa?
Sawa.
Cha kukushauri shoga yangu, ni bora tu ukalipeleka kwao, ukweni kwako. Akaitwa, ikawekwa kikao, huenda hayo unayoyapitia ikawa uchawi, husda. Binadamu si hatupendeani mema, na hatuto, yani hakuna mtu anaweza kuona mie mwenzangu kafanikiwa akafurahia.
Sawa, nashukuru sana kwa ushauri wako.
Unaona pete hii? Hii pete hii ukimwona mwanamume yoyote ivae pete hii atakutaka, sawa? Haya, kamata.
Bibi, masharti nishasikia. Hiyo pete ukiivaa mwanamume yote utakayemtongoza akubali. Hala hala na ujiti mchaina hoho. Hala hala na ujiti wa macho mchaina hoho. Usije kuja nyumbani na hiyo pete ukaja ukanitongozea mume wangu. Na kuhakikishia siku yoyote utakao kuja nyumbani, kwanza la kwanza kabla hujapita ndani na kukagua vidole.
Hey, udogo wangu siwezi kufanya hivyo.
Udogo tena si vya mikono, vya mikono na vya miguu. Maana waweza kuwa vya mikono na ukaivaa miguuni, ukawa huku wanitongoza huku wasugua kwa miguu. Upo? Masharti nishasikia.
Nipo.
Sawa. Sasa wewe dawa yako wewe njoo kesho kutwa.
Jini madevu. Mbona haya mambo yafanya udoho udoho mpaka kesho kutwa? Ah.
Ah.
Sasa hivi ni madevu ana njaa hajala hapa. Tangia asubuhi kala buffalo moja tu.
Kwa sisi tuende zetu.
Hiyo ndio nini?
Haya.
Haya.
We nyama. Nyama.
Wafupa.
Nyama.
Wafupa.
We nyama we.
Shida ni na ukeweza. Shida ni
Shem za masiku.
Nzuri, sijui za kwako.
Salama, kwema lakini.
Kwema.
Ha, vipi? Mbona hivyo?
Ni rafiki yako tu shemeji ndio ananisababisha niwe katika hali hii.
Ha. Kwa nini?
Aliondoka hapa na kuniaga naenda kwa mke mkubwa, lakini toka siku ambayo ameondoka mpaka leo hajapapita. Nimejaribu kumpigia simu, lakini kila nikipiga anapokea mke mwenzangu na kunishambulia kwa matusi, maneno ya kebehi, mpaka nashindwa kuelewa.
Ah, huu mtihani mkubwa. Labda nijaribu kuzungumza naye tuone itafika wapi, kwa sababu kama hakushughuliki hivi, sijui wewe utaishije.
Nitashukuru sana endapo utaongea naye.
Hicho kiasi kidogo cha pesa kitakusaidia kwa siku mbili tatu.
Asante sana Shem, Mungu akubariki.
Haya, usijali, lakini jitahidi usiwe na mawazo. Haya, ndo maisha, vumilia.
Kipenzi. Maana hata sijui nianzie wapi kukushukuru. Yaani wewe dada wewe jamani una pepo yako wewe. Wewe kiboko. Bibi wewe sasa hivi alhamdulillah rabbil alamin nashukuru. Mambo yangu yamefunguka hivi. Ninakopita naonekana mpaka najiuliza ndo mie huyu au siye?
Hehe. Ha! Nilikwambia mie yule bwana mkubwa hana kazi mbovu. Yule kazize zinyoka kama rula. Upo? Sasa kwa kuonekana tu, mbona huo mwanzo? Kwa hata kanambia saizi kushapata bwana.
Tena bwana. Bonge la bwana. Yote tisa nikikwambia huyo bwana hivi ninavyoongea na wewe anataka aje alete posa.
Ah! Wasije nisikia majirani.
Harusi tunana tunatamba nayo. Bwana anataka kunioa nginja nginja, haelewi unaambiwa. Hasikii lolote, yani anakaja pap, nataka nikuoe.
Eh? Ha! Na saizi waonekana shoga yangu. Maana ilokope tu Sharifa akasome.
Unadhani waume wanataka makope? Maana kama kujipamba nilijichubua na kujichubua na wewe uliona shahidi. Hawa wanaume hawataki mapambo. Kama Mungu ndo akishakuandikia riski, ndo kama hivi imejitokeza na sitaki kuiacha.
Maana pengine kwa hujipambi, lakini huku kuna kidusi. Pengine pesa perfume huna, sikatai, ela ndimu yauza shilingi 100 tu. Na ndimu ukisugua ile ukisugua hasa kidusi cha uka. Sasa hapo kwenye ulivyoniambia bwana atakaje atoe posa. Bibi wewe. Ndoa yataka uvumilivu. Ndoa yataka uvumilivu, ndoa ni sitara na kila mtu sitara ya ndoa haitaka. Sitaki mambo ya leo una Juma, kesho una Saidi, kesho kutwa Sefu, kesho kutwa Sharifu. Naja kuruka mitami anasema sinjui. Kama wataka mie na wewe udugu, ushoga, upambe punda uendelee kubaki, basi tafuta mmoja ujuae huyu wangu wa rohoni, nuilie akuoe ukae naye utulie. Kushadima, kushadima vya kudima. Kama ni umri ushakwenda na kwenda. Ndoa yataka uvumilivu. Mimi niona pale naye yule twaburutana, twenda, twarudi, lakini naye nang'ang'ania na simuachi ngo abadani asilani. Upo? Basi habari ni hiyo, eh?
Mpishe hapa we.
Kaka, njia uliochagua si sahihi.
Kivipi? Mbona sikuelewi?
Kuna mtesa mke, kuna mdhihaki, kuna mdhalilisha, hupiti hata nyumbani. Tangu arudi huyo mkeo mkubwa mpaka leo hii, huji mkeo kanafanya nini? Simu hunampigia. Tufahamu vipi? Kweli dini yetu ilituruhusu tuoe mke zaidi ya mmoja, lakini tuwe na uadilifu. Kama huna uadilifu, huwezi kuishi na mke hivyo. Na nichofikiri kushaoa zaidi ya mke mmoja, huyu mwingine watatu kutamfanyia uadilifu. Kushakuwa na uzoefu wa kulola. Kwa nini kunafanya hivi kaka?
Nimekufahamu kidhati kabisa, lakini wakati mwingine nasema mimi sina makosa, kwa sababu mke mdogo pia naye nampenda kama ninavyompenda mke mkubwa. Lakini ubaya nikiwa kwa huyu mke mkubwa, basi nakuwa najiona mzito sana. Mke mkubwa ananifanyia vituko, lakini mwisho wa siku namsamehe na naendelea kuishi naye. Huwezi amini kaka, mimi napigwa kama mtoto mdogo. Juzi kati nilitaka kwenda kwa mke mdogo, basi nguo zangu zote zimetoka kwenye maji. Ubaya zaidi, mke wangu mkubwa anachukua simu na kumpigia mke mdogo, anamtukana anavyojua yeye. Nikisema sifanye vile, mwisho wa siku ananiadhibu. Najiona nimekuwa dhaifu sana. Najiona kabisa na bezi kwa mtu mmoja, kitu ambacho sio sahihi. Hata dini yetu haituruhusu hivyo.
Mwanamke yule aviwa mshirikina na hisi katawakisha kuroga.
Hata mara ya kwanza aliwahi kuniroga, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nikawa vizuri tu. Inawezekana maneno yako ni ya kweli, mke mkubwa ananiroga. Sasa hebu nishauri nifanyeje?
Katika hili mimi sina cha kukushauri bwana mkubwa, kwa sababu wewe binadamu, kuna akili timamu, lakini njia uyochagua si sahihi.
Tabu za ukeweza, ukeweza, tabu za ukeweza, ukeweza, tabu za ukeweza, ukeweza, tabu za ukeweza.
Maana hapa kama sisema nitafute mpango mwingine wa kufanya, sitoboi nawe. Sitoboi. Maana si maisha ya kusema ukae tu unyoshe miguu na mikono. Hufanikiwi. Lazima ujitutumue. Lazima ujihangaishe. Utafute huku na huku. Lakini kwa we kunkaa tu nja weye. Mimi hapa plani yangu hasa yule kuku mfugishaye muuze. Yule himuuza sasa hivi toke nilivyokwenda muangalia kashachuchuka chuchuka kashafika hivi. Kankuwa anza kutetea tetea. Yule napata 20,000 mpaka 15. Isema sema naye tu nikimpiga piga piga hata 12 aweza nipa. Sasa mfano kama ninapata 15, jambo la kwanza 5,000 ndalipa yule bibi wa kisimani. Maana yule bibi saizi namuonea aibu. Inkuwa hata maji sendi hicho tate na kule kwake. Ndeni la 5,000 hili lishafika mwaka. Sivyo hivi, siku nyingine takuja taka tena shida. Ukitoka hapo kwenye 15,000 abaki 10,000. 10,000 hiyo tukijaliwa na mie nitaka nde mjini, nde mwenyewe hatafute nkorogo. Nkorogo hasa kwa maana ya nkorogo, na mimi niwe mweupe pe kama joya. Watu sio wataka weupe. Watu sio wao weupe, ukiacha mweupe wa kusini watafuta mweupe wa kaskazini. Labda minga hijitia wewe nkorogo taonekwa. Saizi sionekwi ni hata ila marazi. Sionekwi ni hata. Kitoka hapo ngishajitia nkorogo yabaki 5,000. 5,000 hiyo hizi 2,500 nzifanye mtaji. Siji mfanye biashara, mfanye kachori. Kachori hazina harama zile. Nkutafuta mamba tatayo, ukaenda kule soko unaweza ukapata tele aliyopasuka pasuka.
Wapata yale, ukuja ukayapechura pechura kidogo, ukapata ukateleka, ukafanya na kachumbari, pilipili tele, wateja wapata. Aufanye sambusa za papai. Nakumbuka sambusa za papai siku zilikuwa zikitoka, mie kuwa mteja nzuri sana wa sambusa za papai. Nazo hazina harama, mpapai na bizari na chumvi. Basi kikosa hizo japo urojo wa ndizi kijiko 300. Sasa hivi hakuna tena 200. Ah, jambo jambo la heri henda kwa heri. Halo, salamu alaikum. Usitake nambia kashaanza tetea. Usije nambia kashaanza taga. Maya itakuja yachukua siku ile yachungulia. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Maradhi gani? Ah, jamaa tumbo la uzazi. Tumbo la uzazi la nikata ye jamaa, ng'ombe wa masikini hazai eh? Na jamaa jamani nyi. Na kiza mtoto hapati. Ah!
Mke wangu kafa nani?
Kuku. Nishapigiwa simu naambiwa kangiwa maradhi ya tete kuanga sijui vidole vimfanya fanga sikankufa au kanibia huyu.
Kafa kuku hali hiyo nikifamia itakuwaje?
Empisha hapa we. Weye, hawa una faida gani? Una faida gani weye? Kwamba wewe ukija ukifa tatua machozi? Subutu, salala Muhamadi. Kuku unaweza kama hivi kwa nishampangia hesabu hanunue nkorogo nishaukosa. Ngekosa nkorogo ngechinja hati ya dishini hanywa supu. Haha tononoka kidogo.
Sijali mke wangu, kila kitu kinaenda kwa riski. Inawezekana hiyo sio riski yako. Tangu jana mkono unaniwasha. Nahisi nitapata pesa hivi karibuni. Nitakugaia japo 10,000.
Uko mao. Kwa hiyo kuoshwa mikono ndio unaona kama utakapata pesa. Jamaa yangu hizo si pesa. Hizo nongo, ukoma, harara, chunusi, mba, fangasi, upele. Huogi, usiwashwe. Na bado hujawashwa mikono, haijakuwasha hasa nitakavyo. Mtu huogi, wanuka kama kidonda cha ukucha. Au wewe hujisikii? Huwa hujisikii wewe unukavo. Pua kubwa intanuka, lakini harufu haisikii. Ah, hapa sasa ndo naamini wale wahenga wasema ukubwa wa pua si wingi wa mafua. Pua lote ile husikii harufu hiyo. Nongo. Uoge we jamaa yangu wanuka. Havijulikani kama mvya Unguja au mvya Pemba. Mvya uzi hivyo visiwa au mvya Tumbatu. Shoti waona kanzu imfanya visiwa mangani nkata matufali. Jamaa jamani nyinongo eh? Nongo si njema. Jamaa nongo si njema we. Ati nawashwa mikono nitakapata pesa. Ka! Huyo alimwambia sasa kama mtu akiwashwa mikono apata pesa nani? Ukurutu. Ukurutu. Ah, ukurutu siwo. Na huyu naye kuku wangu kashantia kilema, huyu kuku wangu kashamuiba huyu.
Habari, karibu Lukman Fafa Studio. Tunarekodi video aina mbalimbali, kadhalika tunapiga picha za harusi, birthday, kitchen party, tarab live na kadhalika. Pia tunarekodi matangazo ya sauti, matangazo ya video, sauti kwa ajili ya mpendwa wako na kadhalika. Tunapatikana Muungano Zanzibar, karibu na Kibanda Maiti. Kwa mawasiliano zaidi wasiliana nasi kupitia simu namba 0777 444 733. Kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram unaweza kutupata kwa kuandika Lukman_Fafa na TikTok ni Lukman Fafa. Lukman Fafa Studio tunasema tupe kazi yako tuifanye utakavyo.
Nilitafuta amani ya moyo, nikadhani nimepata, kumbe napaka pilipili kidonda. Vibaya sana yanichonota. Ndoa ni kitulizo, mbona ya kwangu yanitesa? Je, nimekosea kuchagua? Nasononeka haiba nimekosa. Shida ni na ukeweza,